Bwana aje?
Safi kabisa.
Mko poa?
Poa kabisa.
Kama sawa. Brother, naona mko hapa hivi. Vipi baada ya msiba wamezika leo siku ya pili sasa, marehemu ametoka. Kwa nini mmefika hapa?
No, so nimekuja tu kutembelea kaburi la ndugu yetu baada ya mazishi yake.
Okay.
So na hivi pametulia. Watu walikuwa wengi lakini kila mtu ashaenda kivyake.
Ni kivyake anachukua.
Kwa hiyo sisi ambao bado tunaguswa na lile swala tukaona no, tutakuwa tunakuja kutembelea mara kwa mara kadiri tunavyoweza.
Bila shaka. Tuko pamoja na Roger hapa.
Ndio.
Jitambulishe kwanza.
Ndio, mimi mtangazaji naitwa Roger Sekura, niko mtangazaji kwenye Baraka1 TV.
Bila shaka.
Tumepata fursa kuja kutembelea kaburi la msanii ambaye alifanya Uvira kusikika kwenye viwango viwango vya juu sana.
Rajabu Kabonga. Visit yenu ilikuwa inamaanisha nini hapa katika kaburi hili la msanii ambaye ni Mr.
No, ni juste ku rendre hommage ya, kwa yeye mwenyewe na bon, maintes fois watu wanasemaga condoléances kwa famille, lakini ya, kwa famille,
Ndio. Ndio. Ndio mkono wa makiwa.
Bila shaka.
lakini mimi nakuja kumtolea mkono wa makiwa yeye mwenyewe, unaona, kwa sababu muhusika mkubwa haswa alopoteza sio familia, ni yeye ndo alopoteza, ushaelewa? Yeye ndo alikuwa na ndoto zake ambazo ziko tofauti na familia yake.
Maswali ni mengi, watu wanajiuliza kiongozi.
Ni mengi ya.
Watu wanajiuliza Gave hakuumwa. Hivi ukweli uko wapi hapa? Wengine wanakuambia alipewa sumu karibia mara tatu. Wengine wanakuambia alipigwa mlonge. Wengine wanakuambia labda wasanii wanamfuatilia sana. Hebu haya mambo haya unaweka katika hali gani?
Nafikiri tukianza na Gave akuumwa, Gave sio mara ya kwanza yeye kuumwa. Kama binadamu tu wa kawaida, kuumwa kwa binadamu ni jambo la kawaida, lakini kuumwa kwake haiko kutaka kwake.
Ndio.
Kuna mikono ya watu ambayo ilitumika mpaka yeye kufikia kuwa anaumwa mara kwa mara, na sio magonjwa ya kawaida, ni magonjwa ya kutupiwa, ushaelewa, ya kupewa. Swala la wasanii kuhusika, wasanii washaga wahi kuhusika mara kwa mara, lakini walikuwa hawajamfikia, ushaelewa. Unajua kwenye game kama uko na experience in a game na uko na level kushinda wenzako, lazima ile chuki inakuaga tu, na kuna watu wenye watenda kugusa juu wakulambishe wewe tushi
Wengine kutumikisha mazinga ombwe.
yeah. Juu tu wa kuangusha. Donc ile kwa wasanii ni kawaida. Ile ni kawaida.
Unaamini kwamba kuna mkono wa msanii ambaye aligusa tu, alienda mpaka hakikishe kwamba
Sisemi kwamba kuna mkono wa msanii, unaona, lakini na wao pia wanaweza wakawa
Ah, jamaanisha hiyo. Ndio.
amechangia?
wamechangia kwa njia moja ama nyingine, unaona, kwa sababu wafanyabiashara maduka mawili, kila mmoja anaendaga kugusa ili amshushe mwenzake asipate wateja.
Sawa sawa. Okay.
Basi watu wateja kule. Ndio.
Ushaelewa? Sasa kama wewe unamzidi mwenzako inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo biashara ya muziki pia ilikuwa ni hivyo. Gave kwa level yenye alikuwa nayo, sio wengi walikuwa na tamani kuona pale kwenye iko. Walikuwa wanataka tujuru wa mshe chini. Na mpaka si imetokea hivi, imetokea chini. Yeah.
Faida ni ipi sasa kumwona msanii kama huyo ameangusha chini?
Wewe unafikiri kuna mwenye atafaidika na hili?
Tumeomba. Uvira imeomba.
Hapa ni hasara tu.
Ndio hasara.
Hapa ni hasara. Hakuna mwenye atafaidika. Na mwenye alifanya hivi, hakuna faida yote atapata.
Kuna audio ambazo zilivuja, ambazo zilivujisha ni moja kati ya management ambayo na yeye pia ilikuwa na msupport ambayo ni Mr. Gave, ambao kutokea Kalemi, ambayo ni Bonfils Kateko, kwamba alikuwa na plan ya kufanya collaboration ya kimataifa na alimuomba Kateko amsaidie amsupport, na yeye akasema tuko kwenye plani, tumepanga kila kitu tunamaliza. Safari hii hapa ya kwenda kitaifa zaidi na kumkatisha tamaa au kumkatisha malengo yake msanii kama huyo hapo. Je, unaona kabisa itatupeleka mbele?
Nafikiri hii haiwezi kutusukuma mbele, baada yake itaturudisha nyuma. Gave ashafanya collab za kimataifa sio chini ya mbili. Unaona? Amepiga na Mr Blue, na ngoma ambayo imefanya vizuri na
Sana imeiti.
Pamoja na H Baba.
ya amepiga na H Baba, amekuwa iko na andaa shows ya collab nyingine na
Okay.
Na alipiga na zingine na wasanii kutoka Burundi huko aliimba na
wasanii wengine.
Yeah, bila shaka
wamoja.
Unaona, so akina Champagne, akina nani, amefanya collab za kutosha na hizo collab zilikuwa zinampeleka njia moja ya kimataifa zaidi.
Champagne. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuanguka kwake ni kupoteza kwake, yeye ndo mwenye anapoteza na sisi pia tunapoteza zaidi.
Tunapoteza ndio.
Kuna kategori mbili ya watu.
Okay.
Kuna sisi ambao ni mtu wetu wa karibu ambao tulifanya naye kazi, ambao tunamjua, ambao tulimsupport kwa njia moja ama nyingine. Sawa, sisi tunapoteza.
Okay.
Lakini hao wengine wote wenye walikuja kwamba tunapoteza, walikuja tu ni kupumbaza watu kwa macho waonekane.
Pumbaza watu.
Wewe unafikiria mpaka mtu unachukua maiti ya mtu unaiposti kwa mtandao.
Unapiga picha ikiwa na pamba puani,
Maiti ya mtu wanaitoa, iko mochwari, wanataka sasa wamtie ndani ya jeneza.
Ya jeneza.
Wewe ile unaipiga picha unaitupia kwa status kwa Facebook.
unapiga picha unaweka kustati Facebook, WhatsApp na magrupu WhatsApp.
Unataka kuonyesha dunia kwamba wewe ndo special kwake, wewe ndo unamjua sana, wewe ndo unaumia sana, ama wewe ndo umefanya nini?
Watu wana tabia hizi kasumba watu wanayo sana. Unadhani kwa nini hasa?
Ni ushamba. Huo ni ushamba na ni kutokujua na kutokuelewa kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kufanya na vitu vingine hauwezi kufanya. Hutakiwi hata kufanya. Sababu kwa mtu kama yule ni ilikuwa ni kitu ambacho kingefanyika. Kwanza mimi nililaumu sana komite yenye ilihusika kuingia mle ndani na kumtoa, sababu wao ndio waliruhusu picha zipigwe. Ushaelewa? Na ukiangalia wenye waliingia mle ndani sio kila mtu.
Okay.
Wenye waliingia mle ndani ina maana ni watu wa komite, na wale ndo walipiga zile picha na wale ndo walizigawa zile picha kwa watu wengine na wakazipublish.
Kuna swali ambao watu wanajiuliza, Champagne alikuwa ni rafiki wa Mr. Gave sana, na yeye Champagne anakiri kusema kwamba msanii ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana zaidi na aliwahi kunitungia nyimbo zaidi ya 5. Kama ulisikia anasema katika barua yake kwa anaandika kupitia Facebook kusema kwamba kama mliona nimefanya rumba alinifundisha ni Gave. Lakini cha kushangaza kabisa na watu ambao wanashangaa, hakuonekana kwenye msiba. Hii inatupatia picha gani? Au kama wewe ndio kutupatia picha gani?
No, Champagne naona watu wanamtupia lawama sana, lakini Champagne iko very right. Sawa? Alimsaidia Gave wakati yuko mzima.
Ndio.
Walikula, walicheka. Mimi Pichen, Champagne, Gave tumekuwa tunatengeneza nyimbo pamoja. Nyimbo za Champagne tumezitengeneza sisi. Na Gave akiwa yuko pale tunachangia mawazo, tunatengeneza beat, tunaletea sauti, tunawatengeneza sisi.
Okay.
Sawa, Bujumbura pale.
Ndio.
Kwa hiyo tulitumika tukiwa bado wazima, tunasaidiana, tuko wazima. Sasa kuja msibani ndo kutabadilisha nini?
Hakutaongeza kitu.
Wewe unakuja msibani na wakati mtu anaumwa ulishindwa hata kumpatia hata 100 ya kununua paracetamol. Sasa uko na upendo gani? Ulifanya nini? Kwa hiyo kuja msibani kutokuja kwa Champagne msibani sio jambo la kushangaza, sawa?
Kufika msibani hakuna cha ajabu, ni kutoa tu mkono wa rambirambi kwa familia ambayo imepoteza na jamii yote.
Na alifanya makubwa akiwa yuko mzima. Hili ndio jambo ya maana. Saidia mtu akiwa mzima.
Kiwa mzima.
Akishakufa hata ukimwacha pale ishindikana, ashaenda.
Arudi.
Hakuna kitu pale vile. Lakini angali mzima unapambana ili awe sawa.
Safi sana.
Ile ndio benediction yenye iko. Hii mamia maelfu kuja. Kana maana.
Kiongozi hapa, juzi hapa jana viongozi wa serikali walikuwepo pale. Kuna meya wa jiji ambaye ni Mheshimiwa Kiza Mwato. Na vile vile palikuwepo Mheshimiwa Vice Gouverneur Jean-Jacques Elakano, ambapo nasikia yeye kadiri na speech au discourse ambayo alitoa pale, alikuwa kwenye ofisi, mara ghafla akashikia mshtuko, watu wakasema kwamba Gave amefariki. Akatoka haraka haraka na kuja pale kwenye nani, na akawa ameacha envelope pale. Hii maneno yake kusema kwamba labda mnaona mbona akasema kwamba walimuua Gave na nini sijui hapo itatugharimu sana kupeleke tumpate huyu Gave. Ni swali ninalojiuliza kwamba je, Gave alikuwa hajui kama anaumwa? Na kwa nini msaada kutoka mapema?
Ndio ile ambayo nimezungumzia. Nikianza na meya wa mji Kiza Mwato.
Okay.
So tunajua meya anakuwa anaongea mara mingi kwenye misiba. Ndio nafasi kwenye waga na jinadi kuongea na raia kuonyesha kwamba labda iko pembeni sana na raia. Ile ni moja. Ila tu point yenye aligusia ya muhimu kwangu ni ile kuambia vijana wajitahidi waoe mapema.
Wawe mapema.
Sawa? Ile ni moja. Kauli za gavana Jean-Jacques Elakano, yule ni mwanasiasa. Kwa hiyo anaweza kaja sehemu yenye watu wengi. Angalia watu ambao walikuwa pale. Na Jean-Jacques na ugavana wake wote. Hawezi fanya mitingi watu waje kama kisi walivyokuja pale.
Wakajaza watu vile. Uwanja wote mzima na wengine wengi nje.
Hawezi. Hata afanye nini hawezi. Na kiza mwatu.
Na alikiri, alikubali pale.
Yeah. Aitishe mkutano Kiza Mwato, Mindo Kiza Mwato, meya wa jiji Uvira.
Leo wajiji raia wote waje.
Jamani njooni tukutane tuzungumze hapa. Hawezi fika watu pale. Mara mingi wakitaka kuongea na watu wanataka kuaveni ya nini Kale,
Aveni kale wanafunga barabara.
Funga barabara pale.
wanafunga barabara.
Kwa nini hawajaki kwenye hapo ustadi?
Ambutiaje
Hawana credibility, watu hawezi kuja kuna nini kwa wanasiasa kwa sababu wanaongea ni upuuzi.
na zaidi mwanasiasa watu kama wapatikani, maanake inaonekana kwamba hapo amepiga fiasco.
Yeah, okay.
Na kwa ngazi ya kitaifa hapo anaonekana kwamba ameshindwa.
Ameshindwa.
So pale barabarani wanaziba magari yasipite.
Wanaziba Na zile zilikuwa mwakwenda shughuli yake anashimama.
Sasa kwa sababu huko njiani utajikuta kwamba ngoja nisikilize hawa jamaa wanasema nini. Ushaelewa? Lakini kwa hapa uwanjani Gave amevunja historia akiwa amekufa. Na ile ni kazi bure. Ushaelewa? Ile kazi bure. Kauli yake ya kusema kwamba wenyewe walimuua Gave watafaidika nini?
Okay.
Nishasema hapa kwamba hawatafaidika na kitu chochote. Walichofanya vile, wametuondolea mtu ambaye alikuwa iko na uwezo mkubwa, uwezo wa kufanya vitu vikubwa, mtu ambaye alikuwa ni tegemezi la taifa.
Safi sana. Okay. Bila shaka.
Unajua huu msiba wameusherekea mpaka Nzeleka. Mpaka Nzeleka, mpaka Nyarugusu, Kalemi ya Malawi ndo Nzeleka, kuna ni kambi ya Nzeleka.
Malawi. Ndio.
Mpaka nani Lubumbashi wamefanya, Goma, Bukavu.
Lubumbashi wakina London
Kwa hiyo ulikuwa ni msiba mkubwa. Msiba mkubwa ambao hakuna mwanasiasa yeyote hapa Uvira anaweza kufanyiwa kitu kama hicho.
Mimi swali najiuliza, tuna wasanii wetu hapa na tuna wanasiasa. Familia ilipata msaada kutoka kwa député national Eli de Fizi ambaye ni Nyamangyoko Eshibwela Obedi.
ni
Ulimpigiaga simu pale live
Bila shaka mimi najiuliza kwa nini tunao wengi kama vile kina Claude Misare, tunao wengi kama vile député provinciaux au nani kina Sinderi, kina Bubasha, tunakwamia wapi kupeleka muziki kimataifa?
wanasiasa wetu wanakuwaga wanawatumia wasanii pale kwenye mahitaji yao, wanawatumia.
na maslahi yao.
Sasa hawezi kusema kwamba apeleke mziki kimataifa kwa sababu ni gharama kubwa. Unaona management ya Gave gisi ilikuwa inafanya kazi kubwa kukuza mziki wa Gave. Waliinvest pesa nyingi kwa Gave. Ushaelewa? Sasa hawa wetu sisi wanasiasa wao wanafanya ni faida yao ndio wanaangalia. Wakati anataka umhamasishie watu ndio atakupatia kale ka $100, ka $200.
Muda wa uchaguzi wanakupigia mziki
Unashinda huko na unazunguruka we, unazunguruka, unazunguruka, unazunguruka juu ya kadesa. Nimemwambia sema niko na project ya kufanya clip swati ya $1500, niongezea hata $500, atakuzungusha sana kwa sababu hakuna faida yenyewe anapata mle ndani.
Okay.
na kikupa hayo, yani utakuwa umeshatumika
Okay.
Hakuna faida pale yenye yeye atapata.
kupitia hizo pesa.
Lakini kama ni yeye kwamba anajua hapa huyu bwana mdogo atafanya sensibilization na nitamlipa $200 pale, atakupa nazo.
Okay.
Lakini aseme bwana nichangie hapa niongezee nifanye clip. Hawezi kupa, na ndio maana unakuta mziki wetu unakwama. Hili swala hapa la envelope kutoka kwa gouverneur.
Gouverneur, okay.
Est-ce que Jean-Jacques Elakano kama vile gouverneur, vice gouverneur alishindwa kujua kwamba Gave ni mgonjwa?
Sawa.
Kama kujua, alipewa taarifa. Kwa nini alishindwa kutoa envelope mapema kwamba bwana mdogo ni mgonjwa, gouverneur tutafute pesa tumtibie msanii wetu jinsi angali mzima?
Kabisa.
Alishindwa.
Nishindwa.
Lakini pale walitoa, zilienda.
Wametoa.
Wenye walikula ni wale wenye walikuwa mkomite ya mazishi. No, ndo alikula. Lakini yeye bwana mdogo hali kitu. Hali kitu sasa hivi kwenye iko anaangalia mpaka machozi yanamtoka, anasema watu hao ndio watu ambao nilikuwa nafanyia kazi Kubwa kama hii leo wananisaliti hivi. Ndio hii ambayo iko. Mtu ni mzima, saidia mtu bado ni mzima. Hapana mtu ashakufa ndio uje ufanye mimi ndafanya hiki ndafanya hiki. Ile I make sense.
Ndio maana kuna msanii mmoja aliwahi kuimba kwamba wanashukuru ukishaenda. Ndio muhimu yani.
Ina maana kwamba kutokana na kifo cha Mr. Gave kuna watu ambao walikuwa wanasaidia sana zaidi.
Basi unaona hata msibani kulikuwa shukrani nyingi sana. Tunashukuru sana Gave kwa yale tulifanyizia kwa tasnia nzima muziki wa Uvira, tunashukuru, tunashukuru. Lakini wakati alikuwa yupo haya kwa shukrani. Nadhani kwamba niseme hata vile vile maandalizi ya msiba iligharimu zaidi ya $1300, $13,000 nadhani, $13,000.
Okay.
Lakini alizunguka kwenye tour media hapo kwa tafuta pesa, kutafuta mnunulie gari, alikosa.
Alikosa.
Lakini kutoka basi, nadhani kwamba gavana atatosha basi chini ya mili ama $2000. Lakini wakati alilomba tu pesa kununua hata $1000 apate tu gari, alikosa.
Unasikia hii pointi?
Ndio zaidi.
Unasikia? Alikosa
Alipiga harambee hapa Gave, anasema jamani mnunulie gari.
Ndege kweli.
Harambee ilifanyika Gave anatafuta gari. Eske alipata?
Na mashabiki walimbanaga sana kila siku, wana vipi, mbona tudanganya gari gari.
Eske alipata gari?
Hakuna siku.
Hakupata gari. Pesa yenye alifikisha ilikuwa ni dola 1500.
$150.
Okay.
1500.
1500 ya kununua pikipiki ambayo alikuwa nayo alipata kwa awali.
Ile ndio mimi nilionaga Gave anaambia bwana mpaka saizi ningali na 1500.
Nauza gari au nitaenda taxi.
Muvira yote muziki yangu watu wako na consommer muziki wangu.
Uvira yote nzima.
Ba autorité banani bana consommer muziki wangu.
Mimi pale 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 pale. Mimi na kitu kimoja kinanisumbua sana kichwani. Hivi ministre wa service ya culture art mu niveau national, mu niveau provincial, tuko na wa chef de bureau benye wanasimamia masuala ya muziki. Faida ya wanamuziki wetu inaendaga wapi?
Wale hakuna wanachosimamia zaidi tu ya kusimamia ile mainstitution zao, lakini kuarrange mipango ya wanamuziki, kukuza muziki na kusaidia wanamuziki vile avipo.
Ah, okay.
Wote apatia mtu culture art na yeye akusomea art, ajui ataanzia wapi. Mtu alifanya medicine, mtu alifanya nini development rural, ndio anaambiwa anajikuta iko pale, atafanya nini? Hajawahi kuwa msanii, hajui chochote,
Ajui hata gitari kinafanana rangi gani ama kina
Okay.
hajui na ni sanaa.
singa ngapi.
Okay.
Ushaelewa? So zile nafasi ambazo unampa mtu mwenye alifanya sanaa. Swate bo licha kwamba akuwa msanii lakini alisomea sanaa.
Okay.
Anajua iko na strategy iko ambazo anaweza kutumia, anajicultivaka mu art.
Okay. Okay.
Ushaelewa? Anaangalia nchi zingine jinsi art iko inaendelea na pia analeta ma innovation Mkongo na zinasaidia ni watu wengine. Lakini wale hawana msaada wote zaidi tu ya kuwataxe wasanii, kuwataxe watu wenye wako nafanya production za art.
Ma edition na nini hivyo.
Ile ndio wanaangalia ni kula tu. Kula tu, tofauti na kula hakuna.
Swali lingine najiuliza, kwa nini service ya culture haijawahi kuandaa hata show hata siku moja?
Watandaa vitu ambavyo hawajui. Service hapa ziko nyingi. Tukiingia sehemu ma service
Hata award.
Kwanza
hawajui kenye watafanya. Yaani service zote za leta. Leo hivi gavana na Jean Jacques iko natembea barabara kwa arrêter mamoto na magari juu ya manini, juu ya madokima.
bouclage ya assurance ama document.
Yeah, document assurance na nini hivyo.
Ushaelewa?
Okay.
Sasa uko na gari yako uende utafute plaque. Plaque iko na kukute au plus ya ma $700 na bei ya plaque kwa niveau ya kawaida iko ni plaque ya gari iko ni Masai au $7 dollars. Lakini kuipata ni 6 mois une année. Sa ukipenda plaque ya express unaipata mu $700 pendant une semaine. Mu 2 semaines ni $400. Bei yake ni $7. Ushaona gisi maani yetu zinaenda. So ni watu wenye hawako kwa ajili ya maslahi yetu sisi wananchi. Wapo pale kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe, na ndio maana huu msiba wa Mr. Gave uliwashinda. Uliwashinda, wangemsaidia bado angali mzima, lakini walishindwa kufanya hivyo.
Kabisa.
Gave sumu isu ya kwanza ni zaidi ya mara tatu.
Na ulikuwa unajua.
Na alikuwa wanajua, na alikuwa kunalalamika. Au mameneja wote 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 wote, Jean de la Croix Wilonja, eske kama Gave alikuwa sumu zaidi ya mara tatu.
Alisema kama alishapigwa sumu wakajaribu kutunzisha.
Mtu pekee mwenye alikuwa anajaribu kumsaidia. Mtu pekee alikuwa anajaribu mpaka akamwajiri kwa kampuni yake. So kama nani alikuwa ni
Yuko tayari
Uwe management, mwajiri kwenye kazi na masuala yote ya afya.
mtu mwenye na moyo. Yeah. Sawa. Alijitahidi sana kumsaidia bwana mdogo Gave. Yeye, lakini au wengine wote na yeye anawatajaga wengi sana kwenye nyimbo zake. Wengi wakinachinja ua.
kweli. Wote wao.
Na wengine wengine wengine. Sasa jiulize, wale wote walichangia nini wakati anaumwa? Lakini saa alikufa, angalia list gisi walichanga changa mle ndani. Ni unafiki.
Budget ya $13,000.
Mamilioni ya
Budget ya $13,000. Mtu anatafuta tu 3000 ya kununua taxi ya kuzunguruka.
Hii hapa, hii hapa. Hii hapa ni bure.
Bure.
Ilifanywa bure hapa.
Bure kabisa.
Hakuna gharama yenye ilitoka hapa.
Kweli.
Sasa hiyo 13,000 ilienda wapi? Ilifanya nini?
Wende linunua matante.
Asante gani? Vya mingi pale vilitoka ni vya bure.
Matante nikabe magari.
Bure.
Watu walijitolea kufanya.
Ile pesa ile familia ilipata.
Ndio swala sasa la kutoka hapa uende ulize familia kwamba mlibakia na pesa ngapi zenye mliletewa. Unaona hii kesi ya Gave na pesa matumizi ambayo yalitumika, inabidi tufuatilie tujue pesa ambazo zilitoka kwake zilifanya kazi gani, kwa sababu vingi vimetoka ni vya bure. Watu walikuwa wanafanya
Kwa hiari, kwa jitolea.
ametoka msanii wetu, mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki.
Yeah. Fanya hichi.
Sasa ile pesa imeenda wapi?
Okay.
Ile pesa imeenda wapi? Watu waambie. Nafikiri unajua wenye walikuwa na andaa komite.
Wanajulikana. Wanajulikana.
Wajulikana. Nani mmoja wao?
Moja ipo Abema Charles ambaye kwa anasimamia ngambo wasanii pamoja na Uva Unit. Mwingine ni mwenyewe mzee ambaye ni Jean de la Croix Wilonja. Nadhani kwamba walikuwa hao ndio walikuwa wanasimamia katika upande wa shirika la kiraia Dunia Hamisi.
Na kwa upande wa mashirika ya kiraia Dunia Misi. Ndio, kwa upande wa utangazaji ni Pasia Chimusa na kulikuwa wengine wengi sana.
Okay. Walikuwa wengine wengi.
Ndio.
Unaona ndugu yangu, hili swala mimi kuangalia watu wenye walikuja kujitia kuanza kukongola masuala ya pesa za msiba ni watu wenyewe kwa njia moja naamini Gave ya kukulaga hata difra yao wakati ni mzima.
Okay.
Ushaelewa? Naamini hivyo, mimi naamini hilo. Wenye walikuja mbele tofauti na Jean de la Croix. Wengine wenye walikuja, oh mimi ndio hivi, mimi ndio hivi, hakukulaga pesa yao. Kwa upande wa wasanii wenzake, wengi walikuwa wanatamani Gave ashuke chini. Wengi sana walikuwa wanatamani. Sasa hivi wanawazia sehemu gise ameenda kwamba sasa mimi ndo ndapanda. Hakuna. Uko pale pale. Kwanza hivi ndo wengi watapotea. Gisi bwana mdogo ameenda, wengi watapotea. Alikuwa anabeba wengi sana. Unajua muziki uko na reality yake. Tukikutana na studio, tunakuwa tuko best friend.
Okay.
Gave alikuwa na uwezo wa kuandika nyimbo kwa nyumbani.
Okay.
Atafika studio ni kuimba tu. Ni kutiririka.
Ndio.
Akikutana na msanii mwingine pale, anamsaidia kuonyesha kwamba ile ngoma yake inatoka sawa. Si ndio tumetumika nao. Ushaelewa? So alikuwa kwa hivyo. Sasa ukija kujikuta kwamba mwenye alikuwa anakusaidia maide mbili tatu haiko, utafanya nini tena?
Hayupo. Unakwama.
Basi lazima ukwame.
Lakini kwa msiba walikuja wanaonyesha kuna nani baba, kuna vijana wengi ni watoto. Mimi kwangu nawaita ni walimbukeni, kuanzia macomedian, mtu anakuja ku show off kwa msiba, anakuja swate na mwanamke pale,
Wengine kuzunguruka wamuone kupitia watu.
apite aone.
Na wengine jo, msanii mmoja alisema Aliasi Baby aliwahi kuandika ujumbe kusema kwamba anakomesha wasanii ambao watafuta msibani ma followers.
Okay.
Yani kupitia msiba wa Mr.
Wa mtu?
Gave wa mtu anatafuta ma followers watu waongezeke kwake, kuonesha kwamba naye alikuwa mtu wa karibu vile, kujipendekeza yani vile. Wasanii wengi walifanya hivyo vitu lakini sio ya kufurahisha.
Rajab, una ujumbe gani?
No.
Au una message gani kwa kile kitu ambacho tumeweza kuongelea hapa?
Message yangu ambayo naweza kuikazia hapa ni kwamba wasanii wetu wa Uvira wametuonyesha aibu kubwa kwenye msiba.
Okay.
Wamekuwa malimbukeni wa kupitiliza. Huwezi kuja kutafuta brand kwa msiba. Huyu yeye ndo top wa muziki Uvira. Ushaelewa? Sasa wewe unakuja mstade kutafuta brand kwa mtu mwenye ni brand kuliko wewe. Haya, ngoja uone msanii mwingine aanguke kama atapata gisi huyu bwana mdogo alikuja kushirikiana na watu.
Alikusanya watu.
Hakuna. Ushaelewa? Sasa wewe unafika pale kuonyesha kwamba wewe ndo brand, hata kusalimia watu huwezi kusalimia watu.
Okay.
Unaona watu kama vile hawajui, yani mtu yupo kule yeye ndo akufuate wewe.
Okay. Haje kukusalimia.
Akusalimie wewe msanii brand, wakati mashabiki wao ndo wanakufanya wewe uwe vile, kwa sababu sisi ndo tunakonsome product zako.
Kaza.
Kwa hiyo unatakiwa utu respect sisi mashabiki ambao tunakonsome vyakula vyako. Sasa wakati unatu disrespect sisi, that mean kwamba una Kosea pia kazi zako hazitasonga mbele. Kwa hiyo hicho ni kimoja. Cha pili, viongozi wetu hapa wanatakiwa wawathamini wasanii wakati bado ni wazima, wawajali, wawatengenezee mazingira mazuri wakati ni wazima. Hivi unafikiri siamini kama Gave alikufa iko hata na parcel.
Haijulikani.
Ushaelewa? Kwa uwezo gisi alikuwa iko, unakufa bila hata parcel. Donc ni kwamba mazingira yake akutengenezewa mazingira mazuri kwa hapa kuanzia autorite na mpaka mashabiki. Ile ni jambo la pili. Na wasanii pia utajifanya kwamba uko top level na huna kitu.
Okay.
Wasanii wengi hapa ni top level lakini hawana kitu. Njaa iko mingi sana, hawana kitu. Sasa wanashindwa kuinvest katika sanaa yao na pia kuishi maisha tu ambayo ni normal.
Sanaa yao.
Unajua kama unajifanya ninacho na huna, Waswahili wanasema kifo kitakuumbua.
Ni kweli.
Ushaelewa? Uko lakini huna. Lakini kama unaishi as gisi uko, ile itafanya kuwa confidential na utafanya vitu sababu just normal, ndio gisi niko hivi.
Kabisa.
Hautakuwa unajificha ficha kwamba wasinione hapa. Gave alikuwa anatembea kwa mguu kama ana pesa.
Kabisa.
Utakutana naye barabarani anatoka na anaenda.
Ndio, anatoka Popoli pale Avenue Zaire unakula.
Nikikutana naye sote anaenda kwa Popoli, naambia unaenda Popoli. Ah, mimi niko naenda hivi. Panda bajaji. Anapanda bajaji anaendelea. Normal tu. So alitengeneza mazingira ya yeye jinsi iko na ile pia isaidia. Na kitu kingine, wasanii wanatakiwa waache unafiki, waishi kwa kusaidiana, kazi ziweze kusonga mbele na wapendane wakiwa bado wako wazima. Na jamii yetu yote tuwasaidie watu, sio msanii tu, mtu yoyote mwenye kama ni jirani yako, ni ndugu yako, wakati anahitaji msaada wako msaidie. Wengi wako wanakufa mahospitali kwa sababu ya kukosa pesa za matibabu.
Yes.
Familia zinakosa kuchangia franga. Mtu anagonjwa, kila mtu mimi sina, mimi sina, mimi sina. Hapo ni mgonjwa, lakini sana kufa, ule mnasema hana, anakuja kuchangia, mimi niko na $20.
Mfano wa karibu wa kabla ya kifo cha Mr. Gave, huyo msanii alifariki ABK.
ABK.
ABK iligharimu watu kutafutana na sanda nini vitu vingi sana, mchango ulikuwa mdogo sana. Wakati msanii alifanya Uvira vile vile kupanda kwa kiwango cha muziki. Hii yote haiko tu kwa Mr. Gave na vile vile hata pengine wasanii. Lakini Uvira tupendane, si tu hiyo kabisa wasanii, sio mwenzake anapanda, aanza kutafuta vitu vingine vingine vyenye vieleweki ili kutafuta kumsha mwingine.
DJP ni kushukuru sana.
Yo, na mimi pia nashukuru sana kwa uwepo wako hapa. Sisi tumekuja kuangalia bwana mdogo wetu. Sababu mimi huyu ni bwana mdogo wangu. Yaani ni bwana mdogo wangu kabisa. Na tumetoka mbali sana, kwa hiyo tuko hapa na tulikuwa tunakuja mara kwa mara kumtembelea. Pia kuangua maua nini majani kama yataotaota na kusafisha ni jambo la kawaida sana. Yeah.
Roger ni kushukuru sana.
Naam. Asante sana, nashukuru vile vile kwa kuwepo hapa. Na tunashukuru vile vile kutupa mkono na kutuliza mengi, kwa sababu ilikuwa ni mengi tulikuwa tuko nayo moyoni Na kupitia mic yako tumezungumza mengi.
Kabisa.
Shukrani.
Asante. Asante sana upande wangu kaka, nilikuwa pamoja na Rajab Kabonga na hapa niko pamoja na Roger mzee wa kazi Seko au vipi? Mimi ni Sadiki Isa, hii ni Mapya Uvira TV, nyuma kamera ni Excella Kashindi. Asante.